Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo hii ni siku nyingine nzuri kabisa, ni Disemba 6 mwaka 2018. Tunaitazamia ishu ya kupanda kwa bei ya mafuta. Tumeona jana EWURA ilitangaza ongezeko la bei ya mafuta. Nikujuze tu kwamba petroli imepanda kwa asilimia 1.66, lakini diesel imepanda kwa asilimia 2.11, lakini mafuta ya taa pia yamepanda kwa asilimia 3.85, kwa maana ya kwamba lita moja ya petroli imeongezeka kwa shilingi 40. Sasa kwa maana ya kwamba bei ya mafuta ya petroli itakuwa inauzwa shilingi 2436 na diesel 2436 I mean. Ikiwa sababu iliyotaja EWURA kupanda kwa bei ya mafuta ni kwamba bei ya mafuta imepanda katika soko la kidunia. Sasa MCL Digital kwa uzuri na tumeamua kufuatilia hili kuweza kupata tu maoni ya wadau wa usafirishaji, watu wanaomiliki vyombo mbalimbali vya usafirishaji, daladala, mabasi. Lakini kwa leo tumeanza na maoni ya watu wanaoendesha daladala. Basi moja kwa moja tunakupeleka hadi mtaani ili uweze kusikia maoni yao juu ya kupanda kwa bei ya mafuta, haswa haswa petroli na diesel ambazo zinatumika sana. Twende moja kwa moja mtaani na MCL Digital.
Upandaji wa mafuta unatuathiri sisi kiasi kikubwa, sababu matajiri hawahusiki chochote na upandaji wa mafuta. Mafuta bado inakula kwetu na hesabu yake tajiri kama kawaida inaenda. Si kikubwa tulikuwa tunaishauri serikali tu ipunguze kodi kwenye swala la mafuta, sababu mafuta ndio yana uchumi mkubwa nchi yetu, kwenye kila idara inagusa mafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali ipunguze kodi ya mafuta ili hata wenye vituo vya mafuta washushe bei ya mafuta. Kwa mfano sasa hivi tunanunua mafuta shilingi 2400, wakati ukiangalia mwaka juzi tulikuwa tunanunua mafuta 1700. Kwa hiyo bei iko juu sana. Tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Kupanda kwa mafuta yametuathiri sana kwa sisi watu wa daladala. Kutokana na kupanda ilikopanda mpaka sasa hivi nauli haijapanda, na sisi kila siku inatumiza sana kupanda kwa mafuta.
Unaiomba nini serikali?
Naomba tuongezee kama itupunguzie mafuta au kama ituongezee nauli kupanda, serikali tusaidie sisi watu wa daladala. Sababu inatumiza sana.
Haya mafuta yametuathiri sana kwa sababu trip tunazopiga na nauli na nauli vile vile inayochangwa kwenye gari haiendani kabisa, kwa sababu nauli na trip tunazopiga na hesabu ya gari na mafuta bei yake ni tofauti, ni tofauti kabisa, haiendani. Mafuta yako juu sana,
Yamepanda kwa kiasi gani?
Yamepanda sasa hivi ni shilingi 3400 sasa. 3400 kwa lita.
Na wewe labda unatumia lita ngapi kwa siku?
Kwa siku mimi natumia lita ambapo lita nazotumia ni lita 40.
Hapo ni kiasi gani?
Sasa hivi hapa lita 40 inakwenda kwenye 100,000 karibuni na 20.
Na hizo lita 40 unazotumia ni kiasi gani cha lita unatumia kwenye foleni?
Yaani foleni nayo vile vile inasumbua. Na foleni vile vile inakula sana, karibuni ni lita nyingi sana. Yaani ukijumlisha foleni, ukijumlisha mafuta, yaani ni matatizo. Mimi naishauri tu serikali iwe inaangalia kwenye swala la mafuta, ipunguze bei ya mafuta.
Kuhusu mafuta yamepanda, yani yanatuathiri, hatupati hela. Kwa sababu unaweza ukapata hela, hela yote inaishia kwenye mafuta. Kwa hiyo inakuwa inatuathiri sana. Serikali ingeangalia swala hili kidogo, itufanyie mpango wa kupunguzia mafuta bei yake. Tunafanya kazi tunapata hela, hela yote inaishia kwenye mafuta. Ndio hilo la kwangu.
Vipi swala la foleni linaathiri vipi mafuta?
Foleni kwa kweli kwa sasa hivi kwa njia yetu hamna, kwa sababu TAZARA tangu itengenezwe daraja foleni hamna. Ila isipokuwa kwamba ndio hivyo tu, mafuta yamepanda, yaani unapata hela yote inaishia kwenye mafuta.
Changamoto za daladala zile tunazokutana nazo, mafuta yamepanda bei, lakini nauli ziko pale pale na hesabu za wenye magari ziko pale pale. Tunachohitaji, tunaomba serikali tusaidie juu ya swala hilo. Kupanda kwa mafuta kunachoathiri sisi maslahi yetu ambayo ni kama vile ndio mishahara yetu. Hatuna mishahara, mishahara yetu inategemea posho. Kwa hiyo posho zetu zinazidi kupungua siku hadi siku, lakini mafuta yanazidi kupanda, hesabu pale pale, ila sisi ndio tunaumia.
Pamoja na foleni. Kwa sasa hivi wastani kwa siku tunatumia karibia lita zaidi lita 50 kwa siku, lita 50 ambayo ina thamani kama shilingi 120,000, ambayo siku za nyuma tulikuwa tunatumia mafuta ya laki ya 90,000, lakini sasa hizi yamezidi kupanda kwa kasi zaidi yani.
Na mtazamaji wa MCL Digital, hayo ndiyo maoni ya wadau wa usafirishaji. Tumeongea na watu wa daladala na watu tofauti tofauti, maoni yao ndo kama hayo. Sasa naamini wahusika wameweza kuona maoni haya na wameweza kuyasikia maoni haya. Kazi kwao kuweza kufanyia kazi sasa maoni ya wadau, sababu hao ndo wadau ambao wenyewe ndo wanatumia hivi vitu. Basi ni MCL Digital, tutakuja tena next time kutaka kujua tu maoni ya wadau mbalimbali wengine kwenye hii issue ya usafirishaji, kuweza kujua maoni yao yakoje. Lakini kwa leo ni hivyo tu. Naitwa David Moses, hii hapa ni MCL Digital. Subscribe MCL Digital, tembelea mitandao ya kijamii ya MCL Digital, bila kusahau tovuti za magazeti yote ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.